Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejaribu kwenda kwenye Facebook Live ikawa kwa sababu ya internet na masuala mengine yanasumbua, basi nimeonelea nifanye recording hii kisha nitaweza kuirusha katika kwa mfumo wa recording. Kwa hiyo samahani kwa wale ambao mlikuwa mnanifuatilia hewani moja kwa moja. Basi tuweze kuomba. Bwana wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa kipindi hiki. Tunapopitia neno lako, tunaomba ukawe pamoja nasi. Tunaomba kwa ajili ya watakaofuatilia somo hili, ukawabariki nasi ukatubariki tunapolisoma neno lako, katika jina la Masihi Bwana wetu na Mwokozi wetu tunaomba. Amen. Basi ndugu mpendwa ambaye umekuwa ukifuatilia makala haya, nilinuia kuzungumzia kuhusu historia ya uandishi wa Biblia. Historia ya uandishi wa Biblia. Watu wengi hawaifahamu historia ya uandishi wa Biblia, na ndiposa utaona kwamba mathalan Waislamu wanashikilia kwamba Biblia si neno la Mungu na kwamba imepotoshwa, neno la Mungu halipo tena duniani, limepotoshwa na ndiposa Mungu akaleta Qur'ani. Lakini ningependa nikupe mnasaba wa mwanzo, kutokea mwanzo kabisa wa neno la Mungu. Kutoka katika uumbaji, neno la Mungu lilipitishwa kizazi kimoja hadi kizazi kingine kupitia kwa masimulizi. Kutokea kuumbwa kwa Adamu na kuanguka kwa mtu yule wa awali alipotoka katika hali ya hali ambayo Mungu alikuwa amemuumba ya utukufu kwa tendo la dhambi. Biblia inasema kwamba Mungu akawafukuza kutoka katika bustani ya Edeni. Tunaposoma katika Mwanzo sura ile ya kwanza sura ile ya 4 aya 25 26, maandiko yanasema Adamu akamjua mke wake tena akamzaa mwana mwanamume akamwita jina lake Sethi, maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Seti akazaa mwana akamwita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Yawe. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Yehova. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Sasa napenda uangazie mstari huo sana wa 26 kwamba baada ya kuzaliwa kwa Enoshi ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Yehova. Ina maana kwamba kuna kipindi ambacho kilipita baada ya Adamu kutoka katika bustani ya Edeni ambapo watu walikuwa hawamuiti Yehova, ambapo watu hawakuwa na mahusiano ya moja kwa moja na Yehova. Japo ukisoma Mwanzo sura ile ya 4 kuanzia haya ya kwanza, tunaona watoto wa Adamu, Habili na kaka yake mkubwa Kaini wakimtolea Mungu sadaka. Ina maana kwamba walikuwa na ufahamu ama bila shaka walifahamu matukio ambayo yalitokea kwa baba yao. Bila shaka aliwasimulia matukio haya. Na ukienda katika Mwanzo ile sura ya 5 imenakili kizazi cha Adamu. Na ni kizazi kirefu tu ambacho kimenakiliwa katika hiyo Mwanzo sura ya 5. Tunachoona ni kwamba Adamu aliishi miaka takriban miaka 930. Na katika hiyo miaka ya 930 alimzaa Sethi, huyu kijana ambaye katika orodha ya Biblia ni watatu ambaye amenakiliwa. Katika mapokezi ya Wayahudi wanasema Adamu alikuwa na watoto takriban 33. Haswa mabinti hawajatajwa kwa majina yao kwenye Biblia kwa sababu kizazi ambacho kimeangaziwa sana ni kizazi cha Seth. Ni kwa sababu Biblia tangia mwanzo mpaka mwisho inamuhusu Yesu, na Yesu atazaliwa kupitia kizazi cha huyu Seth, mtoto ambaye ndiye ameangaziwa katika watoto wa Adamu. Hebu nikupeleke hapa katika Mwanzo sura ile ya 5. Tunachoona ni kwamba Adamu ameona vitukuu na vijukuu vyake. Ina maana kama ni masimulizi, hawa watu waliendelea kusimuliwa matukio ambayo yalitukia katika bustani ya Edeni, walikuwa na ufahamu nayo, haswa mpaka unapokuja kufika kwa mjukuu wa Adamu jina lake Lameki. Huyu naye Anakuja kutokamana na Methusela. Methusela ameishi miaka mingi, miaka 969, ameishi muda mrefu. Na inaaminika kwamba hili jina lake Methusela kwamba linamaanisha atakapokufa kinaanza, na amekufa kwa namna wanachuoni wengi walivyokadiria siku 7 kabla ya gharika. Siku 7 kabla ya gharika ndipo alipokufa. Na baada ya kifo tunapewa kizazi cha wale waliotoka katika safina ambao ni Adamu, ambao ni Nuhu, watoto wake watatu, yani Shem na Yafethi na Ham na wake zao na mke wake Nuhu. Tunachoona ni kwamba kwa mfano Shemu ameishi miaka mingi. Ukisoma kwa makini sana utagundua kwamba hata baba yetu Ibrahimu amekufa hali ya kwamba amemwacha Shemu akiwa bado yu hai. Hilo ni ajabu kwa watu wengi. Lakini ukisoma maandiko ya Biblia haswa ukafuatilia hizi nasaba na zilizoorodheshwa ndani ya Biblia utagundua jambo hilo. Ningependa sana haswa uchunguze Mwanzo ile sura ya 10, uchunguze miaka aliyoishi Shemu, kisha utakuja kuangalia miaka ya Ibrahimu na matukio ambayo yalitukia kwa Ibrahimu, utagundua jambo hili ambalo ninakufahamisha. Kwa hiyo sasa wana wa Israeli ambao wametolewa katika utumwani, huu utumwa Mungu alikuwa amekwisha mwelezea rafiki yake Khalilullah Ibrahim, akamweleza kwamba ujue hakika wewe utakwenda utalala na wazee wako katika uzee wako, utalala katika umauti, lakini kizazi chako watakwenda utumwani miaka 400, na baada ya ile miaka 400 nitawakomboa tena nikawarejeshe katika nchi hii, kwa sababu dhambi ya Waamori bado haijatimia. Maneno hayo ni katika Mwanzo sura ile ya 15. Kwa hiyo sasa wana wa Israeli wamekombolewa, wako nyikani, wako jangwani katika mlima Sinai. Mungu anakuja kufanya agano la kwanza na wao. Hili agano ndipo sasa Mungu anaanza kuwasimulia matukio ambayo yalitukia kabla kwa kinywa cha Musa. Mungu akampa sheria zile ambazo ziliandikwa kwa chanda cha Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mwandishi wa kwanza wa Biblia ni Mungu mwenyewe. Kisha akamwambia Musa nini? Katika kitabu cha Kutoka sura ya 17 aya yake ya 14, Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitafuta ukumbusho wa Amaleki kabisa usiwe tena chini ya mbingu. Kwa hivyo sasa Mungu anakuja anamwambia Musa, andika maneno haya yawe ukumbusho. Hivyo anaanza kumsimulia. Anamsimulia nini? Anamsimulia matukio ya mwanzo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya Torati au sheria, vitabu vile vitano vya Musa, sehemu ya kwanza ya Torati inaitwa kitabu cha Mwanzo. Katika lugha ya Kiebrania wanaita Bereshit, kitabu cha Mwanzo. Hapa kuanzia sura ya kwanza inaanza masimulizi ya kuumbwa kwa kila kitu hadi sura ya 50 ambapo inaishia kwa Yusufu akiwa amekwisha kuaga na wana wa Israeli wameingia utumwani Misri. Sehemu ya pili ya Torati inaanza katika sehemu ambayo tunaiita Kutoka. Wana wa Israeli sasa wanatoka kutoka Misri, wanaokolewa, wanakuja kuingia katika nchi ambayo waliahidiwa. Safari ya kuelekea Kanaani inaanza pale. Ndiposa sehemu ya pili ya Torati ikaitwa kitabu cha Kutoka.
Kisha wakiwa nyikani pale, Mungu akawa ameteua katika yale makabila 12, Mungu akajitwalia kabila moja, kabila la Musa, kabila la Aruni, kuwa ndiye liwe kabila la makuhani. Wakapewa sheria na namna ya kuongoza wana wa Israeli katika ibada. Kwa hiyo wale wana wa Lawi ndio sehemu ya tatu ya Torati ikaitwa kitabu cha Walawi. Kitabu cha Walawi. Lawi ni jina ambalo linamaanisha mpatanishi. Kwa hivyo likawa ni kabila ambalo lingewapatanisha yale makabila mengine na Mungu. Wakiwa nyikani, Mungu akamwagiza Musa wahesabu idadi ya watu waliotoka Misri. Basi sehemu ya 4 ya Taurati ikaitwa kitabu cha Hesabu. Kisha matukio yote ambayo yametukia nyikani, kuna mambo mengi yametukia hapo katikati. Mungu akamwambia Musa, sasa wewe hutafika katika nchi niliyowaidia baba yenu. Kwea katika huu mlima Horebu ukafie humo. Kwa hiyo Mungu akamwambia wewe kwa sababu hutakufa, wakumbushe wana wa Israeli matukio yote, kwa sababu kipindi kimeisha karibia miaka 40. Wana wa Israeli wamepita jangwani, wamezunguka huku na huku. Safari ilikuwa iwe fupi, lakini safari hii ikawa refu. Musa mwenyewe Mungu akamwambia, sasa wewe hutaingia kule, ndiposa sasa wakumbushe. Ndio maana ukisoma kitabu hiki cha Kumbukumbu ya Taurati, sehemu ya 5 imeitwa Kumbukumbu ya Taurati. Kumbukumbu maana yake anawakumbusha matukio ambayo tayari yalikuwa yamekwisha kutokea. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati sura ile ya kwanza kuanzia aya ya 5 inasema hivi: ni ng'ambo ya Yordani katika nchi ya Moabu alipoanza Musa kufunua Torati hii akisema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Kwa hivyo sasa Musa anawakumbusha wana wa Israeli mambo ambayo yalitokea kule Horebu. Anaposema kule Horebu, maana yake hiki kipindi cha miaka mingi kimepita, takriban inakaribia miaka 40 wakiwa jangwani. Hapa Musa anajua bila shaka yeye anaenda kufa sasa. Mungu amekwisha mwambia kwamba wewe sasa hutofika kule. Kwa hiyo sasa akawasimulia wana wa Israeli, na kuna kizazi cha wana wa Israeli ambao wamezaliwa nyikani, ambao hawakutoka Misri, hawakuwepo katika lile agano la kwanza ambalo Mungu alilifanya kule Horebu. Kwa hivyo wanaanza kukumbushwa neno la Mungu. Na ukisoma kwa hiyo Mungu kwa kupitia kwa mkono wa Musa akaiandika Torati. Na ukifika katika hii kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sasa, Torati inakuwa imekamilika. Na ukamilisho wa Torati ni hapa katika hiki kitabu na maneno haya ambayo tunayasoma. Ukienda katika Mwanzo 31 sasa, Mungu ameshamwambia Musa kwamba wewe bila shaka hutakufa. Ukisoma sura ya 31, Musa akaenda akawaambia Waisraeli maneno haya yote, akawaambia, mimi leo ni mwenye miaka 120. Siwezi tena kutoka na kuingia, na Bwana ameniambia hutavuka mto huu Yordani. Bwana Mungu wako ndiye atakayevuka mbele yako, atawaangamiza mataifa hayo mbele yako, nawe utaimiliki, na Yoshua atavuka mbele yako kama Bwana alivyosema. Kwa hivyo hapa Mungu anamwagiza sasa mchukue Yoshua ukamweke yeye hawe ndiye kiongozi baada yako. Mstari ule wa 9, 31:9, kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Musa akaandika Torati hii Akawapa makuhani wana wa Lawi waliochukua sanduku la agano la Bwana na wazee wote wa Israeli. Musa akawaamuru akasema, mwisho wa kila mwaka wa saba, wakati wa majilio, wakati ulioamriwa na wa sikukuu ya vibanda, Israeli wote wafikapo hili kuonekana mbele za Bwana Mungu wako mahali pale atakapopachagua, uisome Torati hii mbele ya Israeli wote masikioni mwao. Kwa hivyo kufikia mwanzo Kumbukumbu ya Torati sura 31, Torati imekamilika. Torati imekamilika. Aya ya 14, Bwana akamwambia Musa, tazama siku zako za kufa zimekaribia. Umuite Yoshua nami nimshuhudishe katika hema ya kukutania ili nimpate kumwagiza kazi. Musa na Yoshua wakaenda wakalisha mbele ya hema ya kukutania. Kwa hivyo hapa sasa Mungu ameshamtayarisha Musa kwa ajili ya kifo chake, anajua kitakachotokea. Torati imekamilika, imekabidhiwa Walawi ambao ndio makuhani. Torati kama Torati kufikia sura ya 31 imekamilika. Hivyo ukisoma 31 hii kuanzia 19 ni wimbo ambao Musa ameuimba kama shahidi juu ya Israeli. Ndio huo ambao umenakiliwa katika sura ya 32, wimbo wa Musa kwa Mungu aliye mwamba wa Israeli. Ukienda katika 32 aya ya 48, Mungu sasa anamwambia Musa siku hiyo akamwambia, kwea katika mlima huu wa Abarimu mpaka kilima cha Nebo kilicho katika nchi ya Moabu kuelekea Yeriko, ukaangalie nchi ya Kanaani niwapaye wana wa Israeli kuimiliki, ukafe katika kilima huko ukweapo, ukakusanywe huwe pamoja na jamaa zako, kama alivyokufa nduguyo Haruni katika mlima wa Hori, akakusanywa pamoja na watu wake, kwa sababu mlikosa Kadesh katika bara ya Shini, kwa kuwa hamkunitakasa katikati ya wana wa Israeli, kwani utaiona hiyo nchi mbele yako, lakini hutokwenda huko kuingia nchi hiyo ni wapayo wana wa Israeli. Kwa hiyo hapa sasa tunachoona ni kwamba tayari Musa anajua yatakayotokea na anajua kwamba bila shaka hakika hatakufa. Kwa hiyo Mungu anamwambia njoo ukafe. Lakini Torati kama Torati kufikia kipindi hiki ilikuwa imekwisha kukamilika. Sura ya 33 ni mibaraka kwa makabila 12 ya Israeli ambayo baraka hii aliipeana Musa. Kwa hivyo Musa anapeana baraka. Kisha ukienda katika sura ya 34 inasimulia kifo cha Musa. Kwa hivyo matukio haya kuanzia sura ile ya 31 kwenda mpaka sura ya 34, wanachuoni wengi wanaamini kabisa ni matukio ambayo yameandikwa baadaye na yameandikwa na Yoshua. Lakini Torati kama Torati ilikuwa imekwisha kukamilika pale katika sura ya 30, na wakati imekamilika Musa akaichukua akaagiza akawapa Walawi, ikatiwa katika sanduku la agano la Bwana kama Musa mwenyewe alivyoamuru. Kwa hiyo masuala mengi ambayo wanawasumbua Waislamu, mathalan kama Musa ndiye aliyeandika Torati, vipi katika sura ya 34 anakuwa yeye anasimulia habari ya kifo chake? Ni kwamba habari hizo za kifo chake sio yeye aliyeziandika, kwa sababu Torati kama Torati, kama nilivyotoa ushahidi, ilikuwa imekwisha kukamilika. Je, tunao ushahidi hupi kwamba Yoshua ambaye alikuwa ni khalifa, ambaye alikuwa ni msaidizi wa Musa, ndiye ambaye ametunakilia habari hizi ambazo zimeandikwa kuanzia sura 31 mpaka sura 34? Ukisoma katika kitabu cha Yoshua sura ya 24, hebu tuisome. Yoshua sura ya 34 aya yake ni ya 15.
Nianze 14. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Yehova. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Yehova, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwa ni Mungu wa wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Watu wakajibu, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Ukienda katika haya ngapi? Ngoja niangalie hii haya. Katika aya 25 na 26 inasema, basi Yoshua akafanya agano na wale watu siku ile, akawapa amri na agizo kuu Shekemu. Yoshua akaandika maneno haya katika kitabu cha Torati ya Mungu. Kisha akatoa jiwe kubwa akalisimamisha huko chini ya ule mwaloni uliokuwa karibu na pale patakatifu pa Yawe. Kwa hiyo kumbe kuna maneno ambayo Yoshua ameyaandika katika Taurati. Kwa hiyo maneno ambayo ameyaandika katika Taurati, bila shaka yeye ndiye aliyeendelesha, maana Mungu alikuwa amemwagiza kwa mkono wa Yoshua kwamba kwa mkono wa Musa kwamba yeye akachukue ushukani baada ya Musa. Kwa hiyo Torati kama Torati ilikuwa imekamilika kufikia katika kumbukumbu ya Taurati sura ile ya 31 aya yake ya 9. Bwana wa mbinguni awabariki na kuwatenda mema. Shukran.